Ushauri, yani tuseme ushauri wa trader wadogo ambao wameanza. Yani kama mfano kuna trader hapa kajiunga, labda ana mwezi wa pili au ana mwezi wa tatu, au mwingine ndio huko kwenye skills tu anajifundisha, kapata mentor huko anamfundisha, nini cha kuzingatia, kitu gani ambacho yeye anatakiwa awe nacho, au kitu gani cha kuzingatia wakati ana either atafute mentor sahihi wa kumfundisha mwenye experience na trader. Maana mtu anaweza kwambia mi trader, lakini utakuta trade, yani ana maarifa kama ulivyosema, lakini hata hela kuweka kwenye akaunti anaogopa. Kwa hiyo anajua nikimwelekeza mbili tatu anaweza akapata mwanga na akaenda yeye mwenyewe kupoteza hela zake yeye itakuwa. Sasa ni nini azingatie huyo mtu ambaye anaanza forex leo hii?
Yeah, nafikiri kitu cha kwanza zaidi ni umezungumzia kuhusu mtu ambaye anajaribu kwanza. Kwa wale watu ambao wanajaribu ku trade, mfano kama mi nafahamu watu wengi tu ambao wameshajaribu mara nyingi sana kwenye hii biashara na sasa hivi hatuko nao, hawatrade tena.
Yeah,
Yaani kuna watu tu walisikia Magnetics anafanya forex na wenyewe wakaingia kwenye forex. Pengine it seems easy kwa mtu ambavyo anakuangalia na unavyofanya, lakini anaweza asijue ni kazi au ni kazi kubwa kiasi gani ambayo unaiweka nyuma pale ambapo upo.
ya namna gani?
Kwa hiyo watu hao wanaojaribu wapo, na sio tu kwenye forex, wanajaribu tu sehemu zote, na watu hao huwaga sio watu ambao wana take time. So kama mtu anajaribu, you just give him a time, baada ya muda tu atakuja ata drop the shit down na ataendelea na vitu vingine. That's simple. Lakini kwa mtu mwingine ambaye anataka kufanya forex, forex ni kama tu career nyingine. Ndio maana okay, tuchukulie miaka 3 nyuma, Francisco Magnetics umekuwa ukimsikia forex, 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 forex.
Yeah.
Hakuna siku umeshakuja kunisikia nakwambia sijui shughuli za kilimo, au kuna siku nikaja nikakwambia sijui kuna shughuli za madini na nini. Nimekuwa tu mtu ambaye
Umegeuka leva.
nazungumzia forex, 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 forex mpaka leo. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu ambaye anataka kutrade forex na anataka kuichagua kama career, it's better kuelewa ni kwamba it's like a long game. Yani kama mtu ambavyo unamfahamu mtu fulani ni banker, unajua kwamba amefanya kazi benki miaka 3, miaka 5, kwa anafanya kazi benki. Kama unavyoweza kumfahamu msanii kwamba huyu mtu ni mwimbaji au ni msanii, huyu ni mwimbaji au ni msanii, kwa hiyo amekuwa akirelease music for the amekuwa akirelease music for the time na time na time.
Yaani muda mrefu.
Kwa hiyo tunamfahamu kama ni musician. Kwa hiyo nafikiri hata pia kwenye forex iko namna hiyo kwamba kama wewe ni forex trader na unafanya forex trading, basi things of doing this forex inakuwa ni kama career, like mi ni forex trader, kwa hiyo maisha yangu au personality yangu inakuwa ipo kwenye upande wa forex. Kama unafanya vitu vingine it's okay, lakini at least unakuwa na ile foundation ambayo at the time unajua tu kabisa hata kama nitafanya kitu kingine hakita interfere this lifestyle yangu ya forex.
Forex.
Lakini leo unaweza ukasikia mtu anakwambia mi ni forex trader, kesho mara anafanya graphics things, sijui kesho kutwa utasikia kuna ni vlog sijui wa YouTube anazungumzia masuala ya fashion. Yani unakuta mtu hana, yani hayuko consistent kwenye, yeah, hatulii kwenye kitu kimoja.
Hatulii.
Kwa hiyo nafikiri kwa mtu ambaye anaingia kwenye forex na anataka kufanya as a career, if unataka kufanya part time job, kama utafanikiwa it's a luck, ni bahati tu kwamba umekuwa na bahati, lakini it's a need a time, inahitaji commitment kama career nyingine. Give it a time, give it a, haimaanishi pia ku give it a time it will give you result very soon, but you have to be consistent, kufanya, kufanya tena na kufanya tena na kufanya.